Kuhusu mfuko wa Self Microfinance ambao ni mfuko wa serikali ulio chini ya Wizara ya Fedha na Mipango wenye majukumu ya kuwawezesha wajasiriamali na Watanzania kwa ujumla, unaotekeleza dhana ya serikali ya awamu ya tano ya uwezeshaji na mageuzi kuelekea uchumi wa kati kama inavyoelekezwa katika mpango wa maendeleo.
Mfuko ulianza mwaka 2000. Taasisi kama taasisi kwa maana inayojitegemea iliundwa mwaka 2014. Kwa hiyo ikarithi majukumu ya uliokuwa mradi, ikaanza kuchukua sasa shughuli zote, ikachukua mali pamoja na mali yaliyokuwa ya ule mradi. Taasisi hii ya Self inafanya kazi nchi nzima. Tuko na ofisi karibia 7. Tuna ofisi Zanzibar, tuna ofisi Dodoma ambayo inahudumia kanda ya kati, tuna ofisi Mwanza inahudumia baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini tuna ofisi nyingine iko Kahama nayo inahudumia baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na Magharibi. Tunayo ofisi nyingine Mbeya inayohudumia mikoa yote ya nyanda za juu kusini, na tunayo ofisi Arusha inayohudumia mikoa yote ya nyanda za juu kaskazini. Ofisi nyingine tunayo kanda ya mashariki iko Dar es Salaam, yenyewe inahudumia mikoa yote ya kanda ya mashariki ikiwemo na mkoa wa Mtwara pamoja na Lindi.
Kama ni taasisi ya fedha inayotoa mikopo kwa wakulima, tuna mkopo unaoitwa Kilimo Loan. Na kama ni taasisi inayotoa mikopo kwa wafanyabiashara, basi tuna mkopo unaitwa Biashara Loan. Lakini hatukuishia hapo, tumeenda pia mbali zaidi kutoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja. Tuna mikopo kwa ajili ya wafanyakazi wa umma na mashirika yote ya kiserikali. Wenyewe wanaweza kukopa kwa kupitia mishahara yao kama wanakatwa moja kwa moja kutoka hazina, au pia tunaingia mkataba kati ya sisi na mwajiri kwa ajili ya kuwapa mikopo hiyo. Lakini pia tuna mikopo kwa ajili ya wale wote waliowekeza katika soko la hisa.
Kwanza ni lazima tuthibitishe yule mjasiriamali ana shughuli ambayo inaongeza kipato, lakini pia tutataka kuona uhalali wa ile shughuli anayoifanya, na maana tutataka kuangalia kama ana leseni, lakini vile vile tunataka kuona uzoefu wake katika kufanya ile shughuli. Na hapa ni muhimu sana kwamba mjasiriamali awe na uzoefu wa kufanya shughuli ile ya uzalishaji mali, ili sasa sisi tunapofika tuthibitishie. Kwa hiyo tutapenda kuangalia taarifa mbalimbali za kuonyesha hayo.
Na tulikutana changamoto ya masuala ya fedha, lakini tulipowaona SELF leo hii ni kama unavyoona tumejaza mashine, lakini kama unavyoona tunaendelea kupanua kiwanda. Hapa sasa hivi tunatengeneza kiwanda kingine cha kuongeza upande wa uzalishaji wa mafuta na kuongeza thamani kama tulivyosema zao la mchikichi, kwa sababu SELF ipo ya kutuwezesha tuweze kusogea mbele.
Self Microfinance Fund.